Kwa majina naitwa Peter Uma. Nilikuwa mgonjwa, nilikuja hapa kaa kiuno inaniuma kaa siwezi tembea. Hata bibi yangu ndiye alikuwa anitoa kwa kitanda, hata nikitoka kwa kitanda nakaa kwa meza. Hata kukula sikuwa nakaa naweza kula.
Alikuwa?
Sikuwa nakula, alikuwa ananibeba akinitoa kwa kitanda. Ananiweka kwa meza ndio nikae kwa kiti.
Na umekuja na bibi yako leo?
Nimekuja naye.
Ako wapi? Kuja mama utuambie kama ina maneno ni ya ukweli. Mami unaitwa nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Sharon Anyango. Huyu ni mzee wangu.
Kabisa.
Vile amesema hapa ni ukweli. Alikuja yani alitoka job akasema ati kuna kitu alibeba mzito, halafu upande wake ikaachana.
Akawa wesi.
Akawa hawezi tembea, hawezi fanya kitu yoyote. Hata kulala ni shida, kusimama ni shida, hata kwenda kujiogesha ni shida. Hata kukaa peke yake ilikuwa ni balaa. Sasa mimi ndo nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Beba.
Sasa ilikuwa inabidi namshika mkono na nini tuna nini pole pole na nini anapanda kwa kitanda. Ndio anaweza hata tu kujiweka tu kwa hiyo kitanda tu kulala ilikuwa ni balaa. Anapiga nduru kama mtoto.
Anapiga nduru. Sasa alituambia
Anapiga nduru, anasema yani hiyo kitu imemshika kabisa, yani anaona ni kama hata ajiezi. Kama imemshika, kama yani alikuwa anasema ni kama kitu imeachana, yani imesimama tu hivi kama pembe hivi.
Kama kitu tu, isiite tu kitu.
Kama kitu. Hasa vile alikuja hapa akaombewa, sasa ndo akarudi akasema kwa ile church Mungu amenifanyia miujiza. Sitakosa kwenda kwa hiyo church. Hata ilikuwa juzi. Sasa ndio nikasema
Sasa wewe hukuchoka. Unajua kuna wanawake mzee akishikwa na shida kama hiyo anatoroka. Hukusikia kutoroka?
sijasikia. Mimi nimekuwa tu pamoja na yeye tukakuja na
Si unaona hata vile anamshikilia. Na wewe wewe unapata shida yako, huwezi tembea na mke wako hata barabarani. Mkienda sokoni mama anatangulia, mzee ako nyuma. Sema shetani ashindwa kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo. Penda mke wako sana, alikusaidia.